Nilikuwa na chuki, nilikuwa namchukia sana mume wangu. Nashukuru leo nipo naye.
Yuko wapi baba watoto? Naomba nimuone mzee wangu jamani. Mwalimu. Naomba karibu, karibu mbele, karibu mbele. Karibu mbele, tunakupenda, karibu sana. Mpigieni Yesu makofi kwa ajili yako. Tunaweza kuongeza makofi. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Ubarikiwe sana. Basi kaa hapo karibu na mama watoto. Aha.
Nilijikuta tu automatic 2015 nikiwa mjamzito. Nilianza kumchukia. Nikiwa na ujauzito wa mwanangu wa mwisho. Nilianza kumchukia. Nimeishi katika hiyo hali kwa muda mrefu. Nilipofika mahali hapa, nikiwa naendelea kuzulia mahali hapa, mara kadhaa mchungaji ananitokea usiku ananiambia una kinyongo. Naanza kujiangalia, naangalia mbona niko peke yangu, ananiambia hivyo. Basi nasema sina.
Mara ngapi imetokea hivyo?
Ananitokea kama mara tatu. Ananiambia una hasira. Nasema mbona siko hivyo? Nikaanza kujirekebisha mwenyewe.
Aha.
Basi mara ya mwisho alinitokea mchungaji pamoja na mama mchungaji.
Aha.
Wakawa wananionya kwamba kitu ulicho nacho moyoni kitoe. Kwa kweli huyu, yani mume wangu mimi nilikuwa simpendi kabisa.
Aha.
Yaani nilikuwa namwazia vibaya kiasi kwamba ilifikia hatua mpaka nikasema huyu baba nitamuua.
Ah.
Na nilianza hizo process kabisa.
Aha. Zilikuwaje? Hebu tuambie kidogo. Si Yesu.
Hiyo process nimeianza mwaka jana. Mwaka jana nimeenda Mbeya.
Aha.
Ni mwaka huu nadhani ulikuwa mwezi wa kwanza. Tarehe 31 mimi sikuja kwenye mkesha.
Aha. Aha.
Alikuwa ameniuzi. Nikasema ngoja tu nikammalize. Nikaenda Mbeya, nilipofika Mbeya nilikuwa nimewasiliana na shemeji yangu. Huyo shemeji yangu akaniunganisha, nikaenda kwa mganga.
Aha.
Nilipofika kwa yule mganga akaniambia mume wako ana mwanamke nje, ndio maana anakusumbua, ndio maana hayo yote matatizo yanatokea.
Aha.
Unasemaje? Nikasema mimi sina shida naye tena, kwa sababu naweza nikaishi bila yeye.
Aha.
Akawa ameniandikia vitu ambavyo natakiwa nilete.
Aha.
Kiukweli sikuwa na hela, lakini jambo la shetani huwa linatimia akiamua.
Tueleze.
Hela nikaanza process ya hela pale pale na nikapata. Ilikuwa kama 150,000. Nikapata. Usiku ambao ilikuwa niende kwa huyo mganga, nilikuwa nimeshaongea na ndugu yangu mwingine, amenishauri kwa habari ya kanisani kule Mbeya. Nikasema acha nikamlizishe huyu dada yangu niende naye kanisani, nikirudi Jumatatu nitaenda kwa huyo mganga. Basi Jumapili nikawa nimeenda huko kanisani, nikaombewa, Mungu akafanya yake pia kule. Ile hamu ya kwenda kuendelea na huyu baba ikawa imekufa. Sikwenda kwa mganga, nikarudi. Nilivyorudi hapa akanikwaza kidogo, nikarudi kule kule nikaanza kumpigia tena mganga.
Aha, ukampigia tena mganga kienyeji.
Nilipompigia yule mganga simu nikiwa naendelea kuja kanisani, akaniambia inabidi ujitahidi uje. Nikamwambia haina shida, nitakuja. Basi akanitokea mchungaji usiku, akaniambia acha, msamehe, ni mwanadamu. Akaniambia vitu vingi vitu vingi. Na nilipokuja ibadani mahubiri yaliyohubiriwa Nikaahilisha, nikawa nimeacha. Nina kama wiki nimesamehe huyu mume wangu, namwambia kuanzia sasa hivi nimemsamehe yote yote aliyokuwa amenitendea, kama ni nani nimesamehe. Na hasira niliyokuwa nayo juu yake nimeiachilia, na baraka zote nilizokuwa nikimwombea nikaanza kumwombea kuanzia sasa atazipokea.
Lakini pia umejisamehe na wewe mwenyewe kwanza.
Nimejisamehe pia,
Umeamua kujikubali na kumkubali mume wako.
nimejikubali. Na shida iliyokuwa kwangu ndio hiyo. Nilikuwa naona kwa sababu mimi Mungu alikuwa kweli ananitumia, nikitamka jambo linakuwa. Kwa hiyo huyu baba nilikuwa nikimtamkia hata mabaya yalikuwa yanampata. Lakini nimeamua nimsamehe na namshukuru Mungu leo amekuja kwa wakati sahihi. Nimesikia.
Haleluya. Hebu mpe baba kidogo dakika moja, dakika mbili basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nisemeje. Haya yaliyosema ni kweli.
Ni kwa muda mrefu mazingira ya maisha yamekuwa ya mazingira magumu sana, hayana furaha.
Hamna furaha.
Japo ndio tumeokoka, tunakwenda kanisani na kila kitu, lakini mazingira yanakuwa magumu sana, magumu sana, kazi ngumu, kila kitu kigumu. Lakini namshukuru Mungu, leo imependeza kuwapo hapa. Sikuyatarajia kuyasikia yale yaliyosemwa hapa, kwa sababu nahisi ni mazuri sana. Ni mazuri kwenye masikio, ni mazuri mpaka moyoni.
Yeah.
Ikiwa mtu ameongea vitu kutoka kwenye moyo, that means kwanza amepona, lakini nami pia nitakuwa nimepona kwa maneno haya.
Amen.
Kwa hiyo nahisi ni mwanzo mzuri sana, nahisi ni mwanzo sasa.
Yeah.
Kama ndio hivyo, ni mwanzo huu.
Ndoa ndio inaanza sasa.
Nahisi ni mwanzo. Labda nisiongee sana, nikiongea sana nitaweza kuharibu au nitaweza kumkasirisha pia.
Wewe unaahidi ya kwamba sasa mapenzi yatakuwa.
Kwa hiyo mimi niahidi kwamba huu ni mwanzo, yani ndio neno la msingi tu hapa ambalo naweza nikalisema.
Yeah. Yeah.
Huu ni mwanzo, nafikiri utakuwa mzuri sana na safari itakuwa ni nzuri tu ya maisha na itakuwa yenye mafanikio. Naamini kuna kitu kitatokea kikubwa sana kwa maelezo haya.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru mchungaji, nimefika, ni mara ya kwanza kukanyaga kwenye kanisa hili, ni kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nimepata kibali kizuri tu cha kufika hapa leo. Nafikiri ilikuwa ni mpango wa Mungu pengine.
Amen. Amen kabisa.
Sikuambiwa haya popote kabla ya hapo.
Yeah. Yeah.
Maana isije kaonekana kwamba labda hiki kitu huyu mtu alikuwa akikifahamu.
Yeah.
Hapana, nafikiri ni kwa mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Kwa hiyo nimekuja, nafikiri ni wakati sahihi, lakini nafikiri imekuwa siku ambayo ni ya tofauti sana. Kwa maelezo haya ni ya tofauti sana.
Yeah. Kabisa.
Hicho ndio ninachoweza kusema.
Okay.
Nawashukuru sana mchungaji, shukuru sana.
No, okay, sawa. Shika tu mic kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ujue mara nyingi sana kuna mtu alinifuata hapa kanisani, hata msaidizi wangu Mkomo, mama mchungaji, na watu wengi waliniambia, "Pastor, muite Mama Neema." Na vitu vingi tu nilikuwa nasikia sikia hata majirani. Mama Neema sina mume wako na ugomvi, lakini mimi sijawahi kumuita. Juu ya mambo ya ndoa yake sijawahi kuyazungumza. Mambo labda ya watoto ndo nazungumza naye. Kwa nini nilikuwa natumia muda mwingi sana kumwombea? Na mimi niliamini maombi yangu yatakuwa na nguvu na Mungu atasema naye. Sijawahi kumuita. Nilisha kumuita kuhusiana na huyu baba kuzungumza. Sijawahi kumuita. Nikasema Mungu, huyu mwanamke mimi najua ndani yake ana uchungu, lakini Mungu anaweza kumgeuza. Nilikuwa napiga, unajua watu wengi wanajua kwamba pastor hata aombee. Mimi hapa nina picha za washirika wote wa kanisani. Hii picha huwa naiombea kila siku. Niende kwenye maombi ya mlimani, niwe kwenye maombi yangu, huwa nafunua hii picha hata kama sikujui kwa jina, na kupointi, na kugusa. Naombea watu wote. Na kila mtu namuombea kwa mzigo sawa sawa. Kwa hiyo ukiona pastor anakutokea kwenye ndoto, ni Mungu amekutokea kusema na maisha yako. Akisema na maisha yako. Na usipuuze maonyo